Decision by Kenyans, not by politicians.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu leo alifika mbele ya kamati ya elimu bungeni kujibu maswali kuhusu utata wa matokeo ya KCPE. Waziri Machogu aliyeambatana na maafisa wakuu kwenye wizara yake akiwemo Katibu Daktari Belio Kipsang na afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Mitihani nchini KNEC Daktari David Njengere aliofahamisha wabunge kwamba isipokuwa tu utata uliozingira matokeo ambayo yalipeperushwa kupitia ujumbe mfupi wa simu, matokeo yote yaliyowasilishwa kupitia wavuti wa Baraza la Mitihani nchini yalikuwa sahihi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly aliwataka wanasiasa kutolitumia suala la mitihani kupiga siasa.
Wiki mbili baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya KCPE mwaka 2023, maswali yangali yanaibuliwa kuhusu uhalali na uadilifu wa matokeo hayo. Akiwa ameandamana na maafisa wengine kwenye wizara ya elimu, Machogu alikabiliwa na maswali chungu nzima kuhusu matokeo ya KCPE.
There was an amendment to the KNEC Act to provide for the National Examinations Tribunal. The mandate of constituting and gazetting that tribunal is a mandate that has been placed upon the CS Education. Chair, since 2019 to 2023, that tribunal has not been constituted and subsequently has not been gazetted.
We will be gazetting the members of the tribunal. I totally agree that we require an oversight body such that such other components can also be handled by this body and not KNEC. So we are in the process of doing that.
Aidha, wabunge walitumia fursa hiyo kutaka kubaini ukweli kuhusu madai yaliyoibuliwa na kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu kufutiliwa mbali kwa zabuni za uchapishaji wa mitihani na upeperushaji wa matokeo kwa njia ya simu.
The procurement for relaying the results to the public using the short code 40054 was also taken away from the regional provider and awarded on short notice and corruptly to a company that does not have the capacity to handle the same. This led to the mess where the results received expensively using the short code was different from the one on the Kenya National Examination Council portal and sent to schools. It led to what KNEC has called misalignment of marks and grades.
That nobody's contract has been terminated. Actually, exams each and every year, a contract is made. Kenya not being an exception because we are within the region. What is it that is happening regionally? What is it that is happening in Africa? We are competent enough, we have the capacity that we can be able to print exams here.
That we don't need to politicize the issues of exams. These are the issues of our learners. Let us not have other institutions that give information other than the Examination Council. The way they have done it very well. And we went in as members of Education Committee. We saw the technical aspect that went into the examination processes. We saw the kind of work that you went into. So I really want to caution, more specifically, the political class, that issues at hand are issues of our children. It is not the issues to make political expedience.
Ofisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere aliwafahamisha wabunge kuhusu utaratibu unaostahili kutumiwa na watahiniwa wanaohisi kudhulumiwa kwa kupewa matokeo yasiyoridhisha kuwa wana nafasi ya kukata rufaa katika kipindi cha siku 60 baada ya matokeo kutangazwa.
Because he says the contract was awarded in September.
All examination boards in the world, including even universities, what you get either as a transcript or a result slip is always provisional until you are issued with a certificate. The rules are very clear that those results are provisional and they are subject to amendment in the event that you discover there was an error that happened anywhere along the way.
Hata hivyo, wabunge waliutaka usimamizi wa KNEC kueleza na kufafanua kuhusu visa vya wanafunzi kutoka shule moja kupata alama zinazofanana katika baadhi ya masomo.
In Tinderet, in Nandi County, we have results here. Most of the results that you saw in the social media were doctored, so the actual results are here.
Naye katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang aliwafahamisha wabunge kuhusu mpango wa serikali kufutilia mbali mfumo wa kupeperusha matokeo kwa ujumbe mfupi wa simu.
These SMS have been used since 2009. Have you ever thought of a way to relay these results without a cost? Or this cost is a way of milking parents?
That come any other result that we are going to release, we shall build a system that is dependent on our resources as KNEC and ministry.
Shadrack Miti, KTN News.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen amejibu madai ambayo yamekuwa